Sisi wengine tunaweza kusimama kwa ajili ya tukio hili. Unaweza ukasimama, na wewe unayetufuatilia unaweza ukaangalia kinachoendelea mahali hapa.
Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la TAG na kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ninazindua maadhimisho haya rasmi katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mmoja. Amen.
Ongeza kelele za shangwe sana kwa Bwana. Yes, sana, piga kelele. Wanainua juu.
Bwana asifiwe. Nimezindua maadhimisho haya rasmi kwa kuzindua miongozo, maelekezo ya halmashauri kuu ya namna maadhimisho haya yanavyopaswa kufanyika ngazi zote, ibada hizi za shukrani zinavyopaswa kufanyika ngazi zote. Na kama alivyosema mratibu wetu wa ibada, nitakabidhi nakala kwa maaskofu wote wa majimbo, na kupitia kwao basi waangalizi wote na kamati zao watakuwa wamepata, wachungaji wote watakuwa wamepata, na washirika wote watakuwa wamepata. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Tunataka tufanye maadhimisho haya katika uzuri wa utakatifu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa naomba ni wakabidhi rasmi viongozi hawa maelekezo haya ili na wao wakakabidhi kwa wanaohusika. Kanda ya kaskazini,
Kidogo anahangaika huyu.
kanda ya ziwa, kanda ya kaskazini mashariki, kanda ya kati, kanda ya kusini, kanda ya magharibi, sasa naomba tukiwa tumesimama, hebu tushikane mikono wote kwa pamoja. Kila mahali ulipo mshike mkono mwenzako. COVID ilisha ipo, tuko salama. Alafu inua mikono yako juu sana kwa Mungu. Nataka tumwombe Mungu, wingu la utukufu litawale kanisa lake ngazi zote katika maadhimisho haya. Mweka hazina mkuu atakwenda kuinua kwa Bwana ngazi zote za jimbo, za kanda, Bible school, kila mmoja tamka wingu la utukufu wa Mungu litawale na nguvu za Mungu zitembee katika maadhimisho haya, na Mungu atukuzwe na Roho wake atembee nchi nzima, na Mungu atuwezeshe, atupe kila rasilimali zinazotakiwa. Maadhimisho yana gharama, yana gharama. Mungu atupe kila kinachotakiwa, ikiwa ni watu, ikiwa ni fedha, ikiwa ni vifaa, Kila mahali maadhimisho yafanyike kwa kiwango cha juu na kiwango cha kipekee kinachomtukuza Mungu na kulitambulisha kanisa. Hebu tuombe wote.
Baba, katika jina la Yesu tunasimama mahali hapa kwa niaba ya kanisa zima la Tanzania Assemblies of God. Siku hii ya leo Bwana, ambapo tumefanya uzinduzi wa maadhimisho ya kukumbuka kwamba Bwana ulitutoa mbali na umetufikisha mahali hapa. Basi Bwana mabwana, tuko mahali hapa kukuomba tena kwamba huu ni mwaka wetu wa maadhimisho katika ngazi ya kanisa la mahali pamoja, katika ngazi ya kanisa la sehemu, katika ngazi ya kanisa la jimbo, katika idara za kitaifa, katika vyuo vya Biblia na katika ngazi ya makao makuu. Baba, katika jina la Yesu, fedha na dhahabu ni mali yako. Wewe ni Mungu unayemiliki dunia. Wewe ni Mungu unayeweza kutikisa bahari, ni Mungu unayeweza kutikisa nchi, ni Mungu ambaye unaweza kufanya kwa ajili ya maadhimisho haya. Basi Bwana, kwa kuwa umetupa akili ya kukumbuka, kukutukuza na kukushukuru, basi kaachilie rasilimali, kaachilie neema, kaachilie upako, kaachilie nguvu zako kila mahali nchi nzima. Neema ikawe juu ya TAG, neema ikawe juu ya makanisa yetu, neema ikawe juu ya kila mtu atakayeamua kukushukuru, kufanya sherehe hizi katika jina la Yesu Kristo. Baraka yako ikawe juu yetu. Tunaenda kinyume kabisa na kazi za adui. Watu watasafiri nchi kila mahali, mashariki na magharibi. Walinde watu wako watakaposafiri kwa magari, watakaposafiri kwa meli, watakaposafiri kwa ndege. Bwana walinde katika jina la Yesu. Hatukosi kuzifahamu kazi za shetani, na Mungu wa amani atamsema shetani chini ya miguu yetu kwa haraka. Kazi zote za adui tunazinyamazisha, mipango yote ya giza tunainyamazisha. Bwana ukasimama mbele yetu, umesema hatutaenda kwa haraka wala hatutaenda kwa kukimbia, lakini Mungu wa Yakobo atakuwa nyuma yetu na mfalme wa Israeli atakuwa mbele yetu kutuongoza. Tangulia mbele yetu, tembea nasi e Bwana, simama nasi mfalme, katufanikishe. Lakini Bwana tunakuomba katikati ya haya maadhimisho, tutakapokuinua, vilema wapone, magonjwa yawaachie watu, vifungo viachie watu. Lakini Bwana tunakuomba katika mwaka huu wa maadhimisho ukawe mwaka wa matendo makuu, mwaka wa kanisa kuongezeka, mwaka wa roho kuvunwa, mwaka wa maongezeko, katika jina lenye uweza, jina la Yesu Kristo. Bwana ukalikumbuke kanisa lako, na kaomba Bwana ukatujalie afya njema, wachungaji afya njema, washirika wote afya njema. Bwana mabwana, mbeba maono wa kanisa letu Bwana ukamlinde yeye na familia yake. Kamati kuu ya Tanzania Assemblies of God Bwana ukailinde pamoja na familia zao. Bwana, baraza la halmashauri kuu, wazee wa imani, makanisa yote, Bwana tulinde. Haya ni maombi yetu kwako, maombi ya imani kwako, tunayaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye mfadhili wa Tanzania Assemblies of God, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Na tumefanya uzinduzi wa maadhimisho haya Dar es Salaam kwa sababu kilele kitakuwa hapa Dar es Salaam. Sasa nataka niwaombe ndugu zangu wa TAG wa Dar es Salaam, mzigo huu wa kufanikisha maadhimisho kitaifa huko mabegani mwenu. Wiki ya maadhimisho tutakuwa na kongamano la vijana kutoka nchi nzima, zaidi ya 10,000 watafurika hapa Dar es Salaam, wakiwepo na vijana wote wa Dar es Salaam. Lakini pia wiki hiyo ya maadhimisho tutakuwa na mkutano mkubwa wa Injili, All Dar es Salaam Crusade, ambayo tunataka Dar es Salaam ivunwe kwa Yesu. Jamani, haleluya! Na kilele tarehe 14 mwezi wa 7, uwanja wa Uhuru. Tunataka ule uwanja ujae, Alafu tuchukue na Mkapa tujaze, tuweke skrini kule Mkapa. Wengine wakae Uhuru, wengine wakae Mkapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Dar es Salaam na vitongoji vyake na Pwani Magharibi, na wa kamati zote za sehemu, idara zote, ngazi zote, wachungaji wote na washirika wote, tushirikiane kwa umoja na kwa pamoja tufanikishe maadhimisho ya kitaifa ambapo mgeni wetu rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa nchi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, natangaza tena kwa mara nyingine maadhimisho ya miaka 85 ya TAG ngazi zote leo tarehe 6 mwezi huu wa kwanza yamezinduliwa rasmi hapa Dar es Salaam katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho.